Ah, cheupe, karibu.
Kumbe upo huku, nimekuangalia barazani kule. Asante.
Unapokuwa una maeneo mengi,
Mm.
watu wanatakiwa wasikutabiri.
Kwa nini?
Yani watu wasikutabiri. Kuna muda unaangalia upande wa huku, wao wanajua yuko mbele kule.
Ah.
Wakija uani siku wanakuta barazani, wakuta barazani, wanakuta upande wa pili, yani kwa sababu kote kwako.
Mm. Mm.
Mimi unajua kote, mbona kama hivi nikikaa hivi naona midizi, naona miembe, naona mahindi, naona miwa.
Mm. Mm.
Kwa naangalia vitu vyangu.
Kweli. Mm.
Nikikaa mbele kule naangalia pale sehemu wanakosha magari kwangu, walikoweka sheli kwangu, walikopaki magari kwangu.
Mhm.
Kwa hiyo na bado naangalia miradi.
Mm.
Karibu, karibu, mwambie yule akupe.
Asante. Ngoja pale naona hayupo. Akija atanipa.
Aya.
Mm.
Weka hapa, nimewambia wasipige mziki hapa, kelele sitaki. Mpaka muda wangu utakapofika kutoka hapa ndo wapige hizo kelele zao. Karibu.
Ah, mimi nimekuja hapa. Nilikuwa na jambo moja.
Wewe hata ukiwa na majambo manne ongea. Alafu nimemwambia yule jamaa pale buchani
Mm.
atengeneze fillet akuletee. Yaani sijui utatengenezaje, lakini natamani ile fillet usikate vipande vidogo vidogo. Mimi mlo unakata vipande vikubwa afu kama unakaanga, ila vitunguu viwe vingi.
Mm. Mm.
Leo.
Kama vile ninavyopikaga mayai.
Alafu unatengeneza na kaugali fulani kadogo cha dona.
Sawa. Unajua mimi nimekaa muda mrefu humu ndani.
Mwaka wa tatu
Nimekaa muda mrefu.
wataka uame
Hapana.
jamani, nini tena?
Familia yako inanijua.
Yaani umekuwa familia yetu.
Na sisi
We are family. Yaani kuna muda kuna watu wanaona kama unahusika au.
ndo hicho ambacho nilichokuwa nataka nikwambie sasa.
Ndio, niambie.
Na wewe kwetu wanajua mimi napoishi, tumeishi muda mrefu, tumekuwa familia.
Ndio. Sio tumekuwa sisi ni familia, yani familia yetu ndio hii.
Napika, unakula, unaleta vitu, tunakula pamoja.
Ndio, ndio. Kabisa, kabisa. Kabisa.
Sasa nilivyoonelea hivyo, nikaona sasa kwa nini tusiunganishe familia kabisa kabisa, ili mradi yani
Tuunganishe familia.
tuoane, tuoane mimi na wewe tuoane, kwa sababu naona kama tunaelewana, hatujawahi kugombana, hatujawahi kukwazana hata siku moja.
Tuwasiliane.
Nikaona tunaweza kuishi mimi na wewe.
Kwa kuoana.
Kama hivyo unapenda chakula ninachopika. Toka nikae hapa sijawahi kuona mwanamke yoyote anaingia wala kutoka kwenye chumba chako. Wakija watu ndugu, wakija wote familia, na unanitambulisha vizuri. Kwa kweli imenivutia sana.
Ukaona tuoane. Wewe kabila gani?
Mimi Mluguru.
Nikajua Mchaga. Mluguru. Hata hivyo umeona mbali. Kuna mtu yote amekupa details za mimi labda naumwa kisukari na malazi hivi na matatizo ya moyo?
Mm-mm. Mm.
Hamna. Aisee. Si wanawake jamani. Ni mtu akisema wanawake mashetani, unajua unaweza kumuona kama muongo.
Kwa nini?
Wewe shetani. Wewe shetani.
Mm-mm. Kwa nini unasema hivyo?
Yaani wewe umekaa miaka yako mitatu uliyokaa hapa, kila ukipiga hesabu unaona mimi sifi. Kwa unatafuta namna nzuri sasa ya kuniua ili wewe sasa ulisi vitu vyangu. Jamani, yaani ulikolala mimi nimeamkia dada.
Ah, sina maana hii.
Wewe kitu gani ulichokiona kwangu mpaka ukasema kabisa eti yo nimekaa, nimeona, nimependelea hapa hivi vile? Uongo bwana wewe, toka bwana wewe. Uongo mtupu, acha ushenzi kabisa. Hayo mambo ya kipumbavu mimi sitaki hata kuyaona wala kuyasikia. Yaani vitu vya kipuuzi kabisa unavyoviongelea, vitu vya kishenzi kabisa unavyoviongelea wewe.
Yaani kabisa kweli unakaa unazungumza. Jamani, jamani, jamani. Mimi sitaki kuishi na mwanamke kwa sababu wanawake ndio chanzo cha wanaume kufa mapema, kufa kwa wingi.
Hapana.
Usiseme hapana. Takwimu zinaonyesha wanaume wanakufa sana kuliko wanawake. Na wengi wanakufa sana ni wanaume walioko kwenye ndoa.
Inategemea mnavyoishi, sio wote.
Sio inategemea, sio inategemea. Wanawake wanashambulia sana wanaume. Unajua hiyo watu watafute hela, wakupe, uone itoshi. Wewe hivyo vitu vyote anavyofanya mwanaume kwa mwanamke, mwanamke angeweza. Angeweza. Akupe hela ule asubuhi, mchana, usiku. Akupe hela utengeneze nywele kila kukicha. Akupe hela uvae nguo nzuri kila kukicha. Akupe hela upake mafuta kila kukicha. Akupe hela uweze kutoka toka unaona unavyojisikia. Akupe hela uweze kununua unachojisikia. Wewe ungeweza hivyo vitu vyote?
Hata kwenye takwimu haiwezi kuwa 100%.
Sasa wewe hiki kibanda kisikuongopee, mimi nilibeti. Kwa kama unataka mali kama hii beti, mimi nilibeti. Nilibeti, muulize Abeli Kavishe. Nilibeti. Tambua kishenzi hapo. Mimi nikajua unakaa unaongea vitu vya maana. Mimi nataka nikwambie mpaka swala la kula eti wewe kumbe unakuja unaniambia hii nimekaa nimeonea awani. Bwana.
Ila ungefikiria.
Siwezi kufikiria. Siwezi. Mimi wewe si umeona umekaa miaka 3 hapa. Shaka 7. Bila huyo mtu anaitwa mwanamke. Maisha yangu umeona na shida wapi? Mbona nina amani? Mbona naishi vizuri? Sitaki kumiliki mwanamke kwa sababu sitaki kufa haraka.
Lakini huwezi kuishi peke yako miaka yote.
Mimi siishi peke yangu, mimi nina watu. Ndio maana niko na wapangaji wangu. Mimi hata nikidondoka hapa nazikwa. Ule msikiti nimejenga mimi. Pale kuna watu zaidi ya 2000 wanaswali pale. Wewe unafikiri wale wote, aya tuseme watu 2000 wote watagoma kuja kunizika mimi kwa sababu siishi na mwanamke? Kuna watu 100 watakuja kunizika. Achana nao 1900. Watu 100 wakija kunizika. Aya, achana nao watu 100. Hapa mimi kwangu na watu karibu 31 wapangaji. Achana na watu 31, wakiamua watu 20 kunizika. Sijazikwa. Najua na mashewa ngapi. Sitaki kuishi na mwanamke kwa sababu wanawake tayari akili zao ziko kwenye mali, tayari akili zao zinawaza kujisimamia wao wenyewe. Wanawake wauaji. Nilichokigundua kuanzia leo sio unanipikia chakula.
Ah, usifanye hivyo. Basi
Kwa wema tu ili uendelee kuishi humu ndani, usio unanipikia chakula. Mimi nitaangalia utaratibu. Kama nilikuwa nakula kwa mama ntilie, nitaanza kurudi tena kwa mama ntilie. Takumisi unapika vizuri, lakini dhamira yako mbaya.
Basi tuyaache hayo.
Tushayaacha hayo sasa. Yaani hayo tushayaacha na tumeacha kwa sababu sitakula tena kwako. Tushayaacha.